Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limeishutumu Israeli kwa kusababisha mateso kwa wakimbizi wa ndani katika Ukanda wa Gaza, jambo ambalo shirika hilo limesema ni uhalifu wa kivita. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limesema katika ripoti yake iliyotolewa hii leo Alhamisi kwamba Wapalestina katika Ukanda wa Gaza wakati wote wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na operesheni ya kijeshi ya Israel inayofanywa kwa kiwango kikubwa ambacho kinatosha kusema kuwa ni uhalifu wa kivita au uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ripoti hiyo ya hivi punde zaidi katika mfululizo wa ripoti zinazochapishwa na makundi ya misaada na mashirika ya kimataifa yanayoonya kuhusu hali mbaya ya kibinadamu katika Ukanda wa Gaza unaozingirwa. Wapalestina katika eneo la Beit Hanun wamekimbia vita kutoka kwenye eneo hilo la kaskazini mwa Ukanda wa Gaza, hali inayotishia uwezekano wa kuendelea kuwa hai. Katika ripoti hiyo, Human Rights Watch imeangazia jinsi mwenendo wa vita vya Israel ulivyosababisha zaidi ya asilimia 90 ya watu wa Gaza kuyahama makazi yao. Wakati huo huo, vikosi vya Israel vinaendeleza mashambulizi ya anga katika maeneo yanayodhibitiwa na kundi la Hezbollah kwenye vitongoji vya mji mkuu wa Lebanon, Beirut, huku mashambulizi hayo yameendelea kwa siku 3 mfululizo. Eneo la kusini lilishambuliwa kwa mabomu zaidi. Hata hivyo, Israeli pia imekabiliwa na hasara katika mashambulizi yake hayo ya ardhini dhidi ya Hezbollah baada ya wanajeshi wake sita kuuliwa katika mapigano karibu na mpaka wa nchi hizo. Vifo vyao vimefikisha idadi ya wanajeshi 47 wa Israel ambao wameuawa katika mapigano na Hezbollah tangu Septemba 30. Kwa upande wake, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani mashambulizi ya wiki za hivi karibuni yaliyoulenga ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL. Wajumbe wamelaani mashambulizi ya mwezi Oktoba na mwezi wa Novemba ambapo maafisa kadhaa wamejeruhiwa, huku Baraza la Usalama limezitolea mwito pande zote kuheshimu na kulinda usalama wa maafisa wa kikosi hicho pamoja na mali na miundombinu ya Umoja wa Mataifa.